Anzia makhuwa manyishi ta.
Hata ende kwa mambo mingi.
Mirembe. Jambo. Haleluya. Minzi bira malaka kange.
Yeye anapenda kusahau majina.
Bananga Anthony Amukoye.
Yeye anaitwa Pastor Anthony Amukoye.
Arula Iburimburi Shirolo.
Anatoka Iburimburi Shirolo.
Ne mama abola nibulwa iwene.
Mama alisema alizaliwa huko.
Niye umanyire.
Ndiye anajua huko.
Bwana asifiwe sana. Amen. Mwe mundu amanya mwana ibulwa ni mama.
Mtu ambaye anajua mtoto vile amezaliwa ni mama.
Naye achiranga mundu umanye khuli mwana wene.
Ndio unajulikana wewe ni mtoto wa fulani.
Buyanzi bwenje khutukha ango wa Mbo ano.
Furaha kufika hapo kwa boma ya Mbo.
Ndukhano nze heka heka.
Anafikanga hapo kwa heka heka.
Lakini ndushano buyanzi.
Lakini leo amefika kwa furaha.
Menye bwali busuni hiyo siku.
Ilikuwa huzuni ile siku.
Lakini no buyanzi.
Lakini leo ni furaha.
Buyanzi bwene bulombe khutushano.
Furaha hiyo imefanya tumefika hapa.
Khu mundu utushano abula buyanzi tawe.
Mtu mwenye amefika hapo kama hana furaha, huyo ako na maneno.
Onako. Stephen ni mwana, nyakhuba ni mwana wanje.
Stephen anasema ni mtoto yake.
Lwarula na ingo ino.
Vile alitoka huku nyumbani, alianguka kwa mikono yake.
Yakwa mumakhono kange. Mbari namulera bulayi.
Yeye amemlinda vizuri.
Nakhola makhuwa matamanu keke mwene.
Kama anafanya mambo mbaya yeye yake mwenyewe.
Namwekiza evanjili.
Amemfunza Biblia.
Namwekiza khwirwatsa.
Kuhubiri.
Nachenda naye.
Akitembea na yeye.
Nambukula khuli mwana wanje.
Amemchukua kama mtoto.
Naye khandi ambukula khuli tata wanje.
Tena amemchukua kama baba.
Bwana asifiwe sana. Amen. Kushili mirembe.
Hiyo ni uzuri.
Bana balaha bakhaloma bosi na bana banje.
Hao watoto wote wenye wameongea hapo wote watoto wake wa kanisa.
Ninze tata wabo.
Yeye ndio baba yao.
Bwana asifiwe sana. Amen. Lwambetsa mwirwatsi.
Vile anakuanga mhubiri.
Ikhalasi. Makhuwa kaboli ano.
Mambo ambayo amesema hapa.
Sichikhwatsia Nyang'oli ta.
Sisi hatujaenda Nyang'oli.
Lakini khwahirwa bucheri na Nyasaye.
Tulipewa ujasiri na Mwenyezi Mungu.
Khwahirwa bwirwatsi bukhulipa mushahara ta.
Biblia hawajapewa ya kulipwa.
Ni ivanjili khubukula bandu bakalukhana.
Biblia kuhubiri watu wabadilike.
Nende khubola makhuwa kabetsa kariho.
Na kusema maneno ambayo iko.
Shindi mwirwatsi tawe.
Yeye si mhubiri.
Bupimbetsa mwirwatsi mukanisa.
Vibaya anakuanga mhubiri kanisani.
Na noli mwirwatsi shunyala khubula khubola shindu ta.
Kama wewe ni mhubiri huwezi kosa kusema jambo.
Mwirwatsi alitsa khwirwatsa butswa.
Mhubiri atakuja kuhubiri.
Khuli maitsa khupanga ango.
Vile atakuja kupanga hapa.
Kile programu yapangwa khale.
Programu ilipangwa kitambo.
Lakini nyakhubola makhuwa kali Khubirira mubanjili.
ango. Lakini nataka kusema neno kidogo. Kupitia kwa Biblia.
Bandu bitsi hano tsikabila tsibili.
Watu wamekuja hapo kabila mbili.
Bandu bene abo bitsi bacheri.
Wamekuja werevu.
Nende basiru.
Wengine wajinga.
Basiru babola bari.
Wajinga wanasema hivi.
Bana ba Mboya bakhuli shiko?
Watoto wa Mbo wamefanya nini?
Tsisendi tsia khubabwitsa khubushina.
Pesa inawasumbua tu.
Ne bacheri babola bari.
Werevu wanasema hivi.
Bana ba Mbo bitsa khukhaba tsikhabi.
Watoto wa Mbo wamekuja kutafuta baraka.
Kumatukhu manyishi kabakhaba.
Kwa hii siku mingi wametafuta.
Sasa bitsa khukhaba tsikhabi.
Wamekuja kutafuta baraka.
Sasa bana bandu babili.
Sasa hao ni watu wawili.
Na tsikhola tsa hano tsikabila tsinyishi.
Na kabila ziko hapo tena mingi.
Shibali Bisukha bonyene balanda.
Si Waisukha peke yao.
Bitakho ba hano.
Waitakho wako hapa.
Bajaluo ba hano.
Wajaluo wako hapa.
Balokoli ba hano.
Mabaragoli wako hapa.
Bandu tsikabila tsinyishi.
Watu tofauti tofauti.
Soma khushitabu shibola shiri na Kumbukumbu.
Soma hiyo Biblia inasemaje?
Mirembe bosi. Pastor msomaji, sema amen. Amen. Hii ndiyo baraka ya Musa, huyo mtu wa Mungu aliyowabariki wana wa Israeli kabla ya kufa kwake.
Mirembe. Sasa Musa umali khutukha hango hano.
Musa ashafika hapa.
Yitsa khuhana tsikhabi mubana khubana babina.
Amekuja kupeana baraka Kwa watoto wa Mbo.
Haleluya. Amen. Nyasaye abola tsa lukano.
Mungu anasema tu tofauti.
Shichira Musa niye yali Israeli.
Musa ndiye alikuwa hiyo saa.
Nunondi ano.
Leo hii.
Basali bere munzu.
Makuhani walikuwa hapa.
Abere Musa kweli?
Alikuwa Musa?
Mirembe. Babole bana ba Mbo bakhole bari.
Wasema watoto wa Mbo wafanye nini?
Bitse khuhana tsikhabi.
Walikuwa kuja kupeana baraka.
Babere bandu be Shinyalu bonyene?
Walikuwa watu wa Shinyalu peke yao?
Babere bandu bonyene?
Walikuwa hapa peke yao?
Babole bandu bashi.
Wanasema watu gani?
Akasema, Bwana alitoka Sinai, akawaondokea kutoka Seiri, aliagiza katika kilima cha Parani, akaja Meribathi Kadeshi. Upande wa mkono wake wa kuume palikuwa na sheria ya motomoto kwao.
Mirembe. Bana barusika bandu muziheri tsikalukana.
Walitoa watu kwa area tofauti.
Baruli mutsisoma tofauti tofauti.
Kila mahali pembeni.
Babuli Banyole bahano.
Wanyore wako hapa.
Bandu baruli khali uyu baruli hale.
Huyu ametoka huko.
Baruli khubikulu.
Wametoka kwa milima.
Bandu baruli khali mushinoko.
Wengine kwa mtoni.
Bitse khurera tsikhabi hango hano.
Wamekuja kuleta baraka.
Khubana ba hango hano.
Kwa watoto wa hapa.
Bamanya bari.
Wanajua hivi.
Inyanga tsikhabi tsitukhanga.
Penye baraka inafika.
Khunenda khandi likhuba lindi.
Kuna jambo lingine.
Yakhutsa khwibililanga.
Yenye sisi tunasahau.
Lakini mbola ndi.
Ndio kwa maana alisema.
Basiru boli bari.
Wajinga walisema hivi.
Bana ba Mbo bononye mang'ondo.
Watoto wa Mbo wameharibu pesa.
Lakini banjili akhabola iri.
Lakini Biblia inasema.
Bitsa khukhaba tsikhabi.
Wamekuja kutafuta baraka.
Tsiokhumalirikha.
Ya kumalizia.
Bwana asifiwe sana. Amen. Shibola shiri?
Inasemaje?
Hakika awapenda Awapenda hayo makabila ya watu, watakatifu wake wote wamo mikononi mwako, nao waliketi miguuni pako, watapokea kila mmoja katika maneno yako. Musa alituagiza torati na urithi kwa mkono na urithi kwa mkono wa Yakobo.
Na urithi.
Bwana bariki maandishi.
Asante. Merem. Babola no kumara kaburithi buberemo.
Sasa kumalizia kuna urithi.
Hata Kevin amerithi kwa hii familia mabana.
Kevin amerithi boma ama bado?
Sasa hii tumekuja kuleta urithi kwa Kevin.
Sasa tumeleta urithi kwa Kevin.
Sasa kwa maliko mwa bindu.
Tumempea vitu.
Nono makoma kamboya ngolanga.
Leo mambo yenye mbali alikuwa anafanya tumeweka kwa Kevin.
Sasa kwa maliko ramu Kevin. Sasa urithi bari mbobosi.
Urithi ya mboa yote imeingia kwa Kevin.
Kwa maliko ramu Kevin. Bwana asifiwe sana. Tsikabila zibara zinyishi.
Kabila imekuwa hapa mingi.
Walikubali.
Wamekubali.
Bosi mwana Nyasaye.
Wote watoto wa Mungu.
Nuko mwana Nyasaye kula nuzi.
Kama wewe si mtoto wa Mungu toka uende.
Haleluya. Amen. Wachira bola banda bosi bana Nyasaye.
Hao watu wote watoto wa Mungu.
Khali Nyasaye bola yanzi bandu benabo.
Tena Mungu anasema aliwapenda.
So bandu binzi hano.
Watu wamekuja hapa.
Nyasaye amuyanzi.
Mungu amewapenda.
Khandi balatukha bulayi cha mutsitsanga.
Tena mtafika vizuri penye mnaenda.
Khali balini muduka.
Hata wenye mpanda gari, hata wenye mmetembea, mtafika vizuri.
Khali bachendi khubilenje. Mulatukha bulayi. Sikila mwizi nemirembe.
Kwa sababu mmekuja na amani.
Khali nuzi ninje khali shindi.
Kama umekuja na kitu kingine utapata.
Kunyola tawe. Haleluya. Amen. Shindu sha maana khuleria buri.
Kitu ya maana ni nini?
Leti burithi.
Urithi na kubariki watoto mbo.
Nenda khubarikia bandu babina. Nyasaye abakasi.
Mungu Elija awabariki.